Umepoa.
Ala. Unajua mimi ni binadamu. Siku naamka niko network, siku naamka niko vizuri. Lakini mimi niko vizuri.
Umekosa ubingwa vipi?
Hapana.
Mtani amechukua.
Huwezi ukawa bingwa miaka yote. Ndio maana hata Ahli amekosa klabu bingwa. Majiant wakubwa wamekosa klabu bingwa. Mwache naye mtoto wa fly.
Unamzungumziana ukisema mtoto.
Huyo huyo aliyechukua, maana mimi nimechukua miaka 4 yote. Kwa hiyo mwache naye afly. Angalia, lakini wamechukua ubingwa alafu hawana furaha. Mimi nashindwa kuelewa.
Wewe kitu gani kinakufanya useme wao hawana furaha wakati jana tuliona shangwe zao?
Wapi shangwe zimeishia saa 4 usiku, hawana furaha.
Amsha amsha. Kwa nini? Kitu gani mmefanya?
Wamechukua ubingwa hawana furaha.
Kwa nini unahisi hawana furaha?
Naam.
Kwa nini unahisi wamechukua ubingwa wakiwa hawana furaha?
Mimi naona tu kwa sababu unajua Simba wamezoea haya mambo. Ndio maana ukuta Simba akichukua ubingwa unakutana na vibe kama lote. Watu wanakichafua, watu wanakiharibu.
Bado si muda, bado tayari jana wametangazwa. Wewe unajuaje mipango na plani zao?
Mipango utakutana kwenye, watakwambia siku ya wananchi. Hawana jeuri ya kuandaa siku bora. Labda hivi ndio tuwakumbushe, kwa sababu sisi tunaongea ndio wataenda kujipanga. Tutawafundisha sisi jinsi ya kujipanga, lakini hawawezi kuifikia furaha.
Vipi? Una neno lolote la kuambia la pongezi kwa sababu ya jitihada walizofanya mpaka wamefanikiwa kuchukua kikombe, na nyinyi mlitamani kuchukua mara tano, mlikuwa mnasema back to back mara 10.
Sisi tunawaangalia tu ya kawaida tu hayo, kwa sababu wache nao wamechukua furaha yao mwaka huu. Tutakutana msimu ujao, alafu tutakutana kwa wanaume huko wanakocheza vilabu vikubwa.
Leo mnacheza lakini mashabiki kwa jinsi ambavyo tunaona hampo kwa wingi ule ambao tunategemea mashabiki wa Simba, tayari mmeshakata tamaa.
Wenye Simba yao ndio unawaona uwanjani, usiseme Simba ya mashabiki. Yaani wenye Simba wamekuja uwanjani, mashabiki wapo wenye Simba yao. Mbona jana wanatangaza ubingwa uwanja hukuja? Kwa nini hawakujaza uwanja kama wanatangaza ubingwa? Wenye Simba yao ndio wanakuja uwanjani leo kama unavyowaona. Jana wametangaza ubingwa wameshindwa kujaza uwanja. Lingekuwa vibe la Simba ungeona watu wanatafuta pa kukanyaga hapo ndani.
Leo mnacheza na Mbeya City.
Kwenye masiala. Yeah.
Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba Paul Nonga aliwalaza na viatu kule Mbeya.
Ushasema Paul Nonga alitulaza na viatu.
Paroko.
Hapa nyumbani kwa Mkapa huwa atoki tu, iwe jua iwe mvua, iwe asubuhi iwe jioni. Kitakachomkuta Mbeya City leo hatumpigi goli nyingi. Nitafute mpira ukisha nampiga kifurushi cha bajaji anaondoka. Nikwambia bajaji ina maana napiga 3-0 tunaondoka.
Shukran sana.
Haina shida, wewe nitafute tu mpira ukisha utakuja kuniambia atakiona leo.
Poa poa.